Mkurugenzi mtendaji wa Global Link.
Asante. Habari ya asubuhi. Naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo, lakini vile vile ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Naomba niwatambue viongozi wenzangu walioko hapa mbele, Mr. Andy Mtine, CEO wa Yanga, Simeon Patrick, Director na Legal Officer wa Yanga, Ibrahim Samuel, Director of Marketing wa Yanga, Dr. Nice, lakini nimtambue mjumbe wa board Abdul Majid ambaye tuko naye, Abdul Molel, mkurugenzi mtendaji wa Global Medicare na mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambaye amekaa pale, lakini viongozi mbalimbali mliokuwepo wa Taasisi ya Moyo, waandishi wa habari na kila mmoja aliyekuja. Awali yote, kwanza ni kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Kama taasisi tunaandika tena historia mpya ya kutembelewa na klabu kubwa nchini Tanzania, mabingwa Yanga Sports Club, lakini klabu bingwa klabu kubwa nchini Afrika wamekuja kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwa kutenga muda na kuja, naomba mjipigie makofi. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyoimarisha sekta zote ikiwemo sekta yetu ya afya pamoja na michezo, na ameimarisha hizi sekta kwa kutumia zile 4R za kwake, na ndio maana sasa hivi tunafanya hizi reform na rebuild kwenye taasisi zetu. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ndiyo taasisi pekee inayotibu magonjwa ya moyo kwa kupasua, lakini kwa Afrika ndio taasisi kubwa ya tatu kwa Afrika kwa kutoa matibabu ya tiba ya moyo pamoja na upasuaji. Lakini vile vile taasisi hii imekuwa ikiwahudumia wagonjwa kwa siku wapatao wagonjwa 900. Taasisi hii imekuwa ikiendelea tangu ilivyoanzishwa mwaka 2015. Tulianza tukiwa na hapa Jakaya Kikwete, lakini sasa hivi tuna branch nyingine ambayo iko upande wa Dar Group na tunaona karibu wagonjwa 900 katika siku. Upasuaji tunaofanya wa moyo ni tunafanya wagonjwa 700. Katika hao asilimia 20 ni watoto wadogo ambao tunawafanyia. Na ukiangalia kwa takwimu ndio taasisi inayofanya upasuaji mkubwa kuliko taasisi nyingine. Upande wa tundu dogo Cath Lab, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuwezesha kwa kuwa na mitambo mikubwa miwili ya Cath Lab pale na tunafanya wagonjwa 3,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia takwimu hizi unakuta kwamba ni moja ya taasisi kubwa Afrika Mashariki na Kati, na hakuna taasisi ambayo inaweza kufanya kiasi ambacho tunachokifanya. Sasa sisi kuungana na Yanga kutakuwa na faida nyingi. Moja, kwanza kwa kutumia klabu kubwa kama hii, watu wengi wa Afrika wataijua taasisi yetu, kwa sababu kule Yanga inapoenda kucheza kwenye michezo mbalimbali itakuwa inaieleza kuhusu taasisi yetu, na pengine viongozi wa Yanga tuko tayari kuwapa hata daktari kwenda na, kwa sababu daktari wetu atahudumia moyo, lakini atahudumia na matatizo mengine. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwasindikiza kule mnapokwenda popote pale, ikiwa hapa nchini na sehemu nyingine. Lakini washabiki wa Yanga watapata faida kubwa sana. Tunapokwenda sisi huwa tuna program tunaita Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu, na tumekuwa tunafanya vipimo kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo mnaweza mkaandaa hata wakati mnafanya ile Yanga Day, tunaweza tukaanza kuwapima watu bure. Kwa hiyo washabiki nao watafaidika. Wachezaji wenu vile vile watafaidika sana, kwa sababu magonjwa ya moyo yanachangia. Ile medical examination tutaandaa taratibu mbalimbali ambapo wachezaji wenu watakuja kufanya medical examination kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo ushirikiano wenu Na sisi utakuwa ni ushirikiano wenye tija kwenye nchi yetu, si kwa wananchi wa hapa hapa, lakini kwa kuijulisha nchi nyingine ambazo zina uhitaji mkubwa wa kupata matibabu ya tiba na moyo. Kwa hiyo naombe viongozi wa Yanga mchukue jina la Jakaya mkalitangaze vile vile, na hii itakuwa na tija hata kwa mwananchi wa chini, kwa sababu tukifanya tiba utalii watu wataweza kuja. Vile vile tumekubaliana na wenzetu wa Yanga siku ya tarehe 2 tutakuwa na dina gala pale kwa ajili ya kusaidia watoto wasiokuwa na uwezo. Dr. Nice ametoa takwimu hapa kwamba katika watoto 100 kuna watoto wawili wana matatizo ya moyo. Tuna watoto 1500 wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kwa kutumia washabiki wa Yanga ambao wapo na wananchi wote wenye upendo wanaoitaka waweze kuwasaidia hao watoto. Serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inachangia zaidi ya 70% kuwasaidia hao watoto. Nia yetu sisi kama uongozi wa Jakaya Kikwete, hatutaki mgonjwa hata mmoja, mtoto anayekuja akose matibabu. Na ndio maana nikasema tukishirikiana na Yanga lakini na wadau wote wa michezo walioko hapa nchini Tanzania, tutahakikisha kwamba mtoto yoyote hakosi huduma. Kwa hiyo ningeomba vile vile nalo hili nililete kwenu. Najua Yanga ni timu ambayo iko branded, kila mtu leo najua kila mtu anaona tunachokizungumza hapa. Kwa hizi habari zinawafikia wananchi, wana mwenye upendo huweza kuja au kuchangia kwenye dina gala. Najua na nyinyi Yanga siku hiyo ya tarehe 2 mtatusupport, viongozi mtakuwepo pale kwenye Rotana tarehe 2 mwezi wa 11. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza sana wenzetu wa Yanga kuja kutembelea taasisi yetu. Mmejionea rasilimali kubwa ya iliyofanyika hapa kwa nchi yetu. Mitambo ni mikubwa, imekuwa moja ya taasisi bora. Tuna mahusiano na nchi mbalimbali zinakuja, madaktari kutoka sehemu mbalimbali wanakuja, wote wanavutiwa na taasisi yetu kwa sababu uwekezaji ni mkubwa. Kwa hiyo tukishirikiana na Yanga tutaweza kufanya mambo makubwa. Asanteni sana.